Sasa zile suti mwanangu mimi nataka unigee kicha wako. Si unajua mwanangu hapo hivi vipande vile pale vya kazi siwezi kwenda hivi hivi, yaani na mazingira haya hapa. Inabidi ninyuke suti. Hapo najiuliza hizo suti itakuwa nimezivaa au zenyewe ndio zimenivaa.
Oa, stoi suti.
Baridi nitapata.
Sikiliza. Mimi nakupa 10,000 saizi. Tafuta gesti, sawa, ulale. Asubuhi tutaongea. Umeelewa sijui? Tafuta gesti ulale, asubuhi mimi na wewe tutafanya. Tuongee swala lifanye liishe. Sawa. Sasa shika hii 10,000. Sawa. Tafuta gesti ulale. Kesho asubuhi tutaonana tuongee.
Sawa ndugu yangu, asante.
Haina noma, haina noma, poa.
Malipo ya usaliti mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia.
Hapa nadhani ukikunja kona hiyo hapo tu unafika pale nilipokuwa nimekuokota jana. Na ukishafika hapo unaweza ukajua njia ya nyumbani kwako ni wapi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naogopa kwenda mpaka huko mbele kidogo kwa sababu kuna raia wanaweza akaniona kwa sababu jana nilipokuwa nimekuchukua wakati tumbo linakuuma na kupitisha njia hii, alafu tena nikirudi na njia hiyo hiyo, sura imeumbwa na haya. Umeelewa? Utasikia raia, oh, kaenda kula vitu vyake. Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Ushanielewa? Kwa hiyo tu niseme kwamba tunaogopa raia, sura za raia. Kwa hiyo pita peke yako, mimi narudi zangu nyumbani.
Mimi nimekuelewa, lakini ulichonifanyia sijapenda.
Sasa hujapenda nini cha ukucha, eh? Cha ukucha nini ambacho wewe hujakipenda sasa pale? Wakati tumepata raha wote. Wakati huo mimi najaribu kukushika kwenye kiuno, unatikishika huku unacheka kwa bashasha. Au unajua kucheka we dada yake ya Mungu. Yaani nikikushika kwenye kiuno kama vibrate. Yaani kama ile simu za zamani zile zina vibrate tu unavotingishika. Eh? Sasa wewe hujapenda nini sasa pale jamani?
Umeutumia mwili wangu bila ridhaa yangu.
Hilo ni kosa kweli, lakini sasa baada ya kuutumia tu ridhaa yako ikaingia. Kwa sababu sio kwa mifeni ile. Kwa sababu kama ingekuwa sio ridhaa yako, sio kwa mifeni ile. Mifeni cha ukucha unaiweza kuizungusha. Feni panga boy. Yaani pale ndo mfuniko hakuna. Katika lile feni liko lenyewe tu. Ukikaa kidole umejikata.
Sasa kwa nini hujanitongoza?
Unajua sasa hivi zama zimebadilika. Ukiwa na hela hauna muda kumtongoza mwanamke. Ukiwa na hela unatumia hela yako, mwanamke mwenyewe ajilainisha. Wewe pengine mpaka umejaribu kufanya vyote ulivyovifanya kwa sababu mimi nina hela. Umeelewa vizuri? Ukiona mtu anatongoza sana ujue hana hela.
Shoga yangu unatoka usafiri, hutaki hata kuja nyumbani, mimi nimekufuata sasa.
Yaani shoga yangu hukawili kunyalalamika. Maana tangia nimerudi ndani kwangu nimekuta kuna vumbi, kuchafu, mume wangu nguo zake chafu, nikaanza kumfulia.
Shoga yangu mimi nimekuja hapa na habari zingine. Kuja kualifu shughuli. Kakaangu Ijumaa anaoa.
Shoga yangu, mimi mwenyewe nitaka nije huko kwako nikualike shughuli. Mume wangu ana mtoto wa kaka yake anaozesha. Si unamjua yule mtoto wa mzee Mlisho marehemu? Mtoto wake wa mwisho anaitwa Dima. Naye ndo tunamuozesha.
Ina maana kakaangu anamuoa Dima?
Yaani ndio wewe, si Chagama? Au kakako yupi na umjua mimi?
Huyo huyo Chagama.
Shoga yangu sasa undugu tunaenda hivi. Na shughuli itakuwa pambe.
Atamweza kweli mwanamke jinsi alivyokuwa mcharuko vile? Maana mtu mwenyewe yule Dima hajatulia. Leo na mwanamume huyu, kesho na mwanamume huyu. Watawezana kweli?
Yaani shoga yangu, mimi mwenyewe kwa macho yangu siamini kama Dima kabadilika. Yaani nilikuwa najua ataendelea vile vile na tabia yake chafu. Ila sasa hivi She Chagama kamnyoosha hivi. Ana swali, ana adabu. Yaani sijategemea kama atabadilika vile. Ana mambo tena ya ajabu ajabu. Sijui mara huyu mwanaume huyu, sasa hivi katulia. Mtoto anajifunika ushungi. Ukimwona utaamini. Yaani Ustaz Chagama kapata mke. Kabisa nakwambia.
Basi kama ni kweli, basi inshallah tusubiri siku ya siku iwe.
Sawa shoga yangu, yani siku hiyo mapema sijui nitakuonaje.
Ukiwa na hela utongozi sana. Nenda kidimbwi pale. Ukimnunulia bia tu mwanamke, utasikia tu tunaondoka wote au? Ukienda Small Planet, tunaondoka wote au? Pale kitambaa cheupe na kwambia pale nje wamejaa. Sio ununulie, nunua ya kwako mwenyewe. Mtu kashika bia moja nakwambia kutoka saa 2 usiku mpaka saa 10 unaona na bia moja ishi demu. Ukimnunulia bia tatu umeondoka naye. Kwa hiyo hela ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi nimeona tabu kutongoza kwa sababu nina hela. Lakini sio mbaya. Anyway, najua unanipenda. Na mimi nakupenda sana.
Kwa hiyo mimi umenichukulia kama mademu zako.
Hapana, cha ukucha.
Kumbe
Sio kwa mdomo huo lips denda. Domo kama mwimba Bongo Flava, lakini hatuzungumzii sana kwa sababu nitakuwa nimekukashifu. Ila tu mdomo ule ule wenyewe wa romantic. Mimi niseme tu kwamba wewe nenda, ili utakaporudi siku nyingine nitafanya mipango mingine ya kukuoa.
sawa, lakini ndio hivyo, mimi ningenitongoza basi.
Kwa hiyo umemind kwa sababu sijawahi kukutongoza.
Ndio.
Nitakutongoza. Sawa. Nenda basi nyumbani, sawa. Alafu utanicheck kwa simu namba nilizokugea zile, sawa? Ukiwa na shida ndogo ndogo utakuwa unaniambia, lakini nataka sasa hivi unakuja kutwa mara tatu kama panado. Sawa? Leo muondoka asubuhi, lakini mchana kisha saa 10, saa 10 saa 9 njoo. Usiku tena. Yaani tunataka tufanye kama dozi ya malaria. Okay, let's go. Hey. Jamani, dada ana furushi huyu. Yaani kama vile labda furushi la malombe, Wandengereko wanasema furushi la malombe, yani furushi la mahindi limejaza ile la kanga, leo unafunga huku unafunga huku. Tipwa tipwa, mtoto wa Kindengereko huyo. Oh, mimi naitwa Chaukucha, nimetokea Bungu, Bungu Mketo. Mdengereko halisia na kweli. Kanaonesha kitu cha Kindengereko kama atwanga kisamvu vile. Kandum ndum anafujo. I love you Chaukucha.
Nalaumu shetani, akili umezaliwa nayo, matokeo mabaya ni majibu ya utendayo.
Kiukweli kabisa Dima, kinachonisikitisha ni kwamba unakwenda kwenye kurogwa sasa. Yaani taarifa niliyoipata katika umtaa, eti wewe unaolewa na shehe. Msichana mzuri sura kinanda, unaenda kuolewa na shehe. Shehe mwenyewe ana roho, ukiangalia roho yake, ukiangalia roho na sura unaona sasa huyu ni mfuga majini. Asilimia nyingi sana mashehe ni wafuga majini. Sasa wewe unakwenda kuolewa na yeye, itafikia kipindi unaanza kupewa jini, utaenda nalo sokoni. Sokoni pale wewe kabla hujatoa hela ukiongea tu, yani inakuwa jini chuma ulete hilo. Umeelewa? Utakuwa unapewa vitu bure. Sasa hayo mambo yote hayo utakwenda kwenda utakuja kwa mshirikina kuukuu. Sawa? Mimi kama mimi inaniuma sana. Wewe ni shemeji yangu na nishakwambiaga nakupenda, nataka nikuoe. Sasa nashangaa kupata taarifa unataka kuolewa na yule mtu mwenye sura kama futari, sura imekataa. Hapo ulipo wewe utavishwa majuba kutoka juu mpaka chini yanabururuka. Utazeeshwa, mimi nakwambia. Uzuri wako unatakiwa wewe uvae skin jeans, skin tight, viguo vifupi, tight tupu, chupi tupu, ambazo zile unaweza kwenda tabichi ukaogelea. Sasa wewe ushaanza kuvaa vijola, mitandio namna kama kibibi. Lakini mimi uzuri wako nataka niurudishe. Anyway, mimi nataka wewe urudi tena kuwa msichana. Nitakununulia mtandio unauzwa shilingi 25,000. Nitakununulia top. Kitovu kinakuwa kiko nje.
Ah, kengele.
Hehe. Mshenga. Eti mshenga.
Ndio mimi.
Kisofa mshenga tangia lini? Mshenga wapi? Haya barua unazopeleka wenzako yako kwa wapi? Sina kuuliza. Umeoa wewe. Mshenga.
Ah, labda nikwambie tu kengele. Sasa hivi nimetubu. Sio kisofa yule chovya chovya. Sasa hivi mtungi wangu asali nimeutuliza, nasubiri mtu muhimu special aje kuula kwa taratibu kabisa, aje kuutumia vizuri. Kwa sababu nyinyi wanawake mshaniparua parua na wajua nyinyi mshanidonyoa donyoa, mmeshaniacha sana na makovu. Kwa hiyo sasa hivi nimetubu, nimemrudia Mungu wangu, namshukuru Sheikh Chagama kunitoa huku kunileta katika sehemu sahihi. Kwa hiyo sasa mimi kama bahari sikai na uchafu.
Lazima kitovu kionekane. Usichana kitovu lazima kionekane. Je, kipo kama oni ya kupulizia nini ile kuuzia koni au kipo kimeingia kwa ndani kimekaa vizuri kina duara duara? Kwa hiyo mimi nataka nikufanye wewe kitovu chako watu wakione, watu wakusifie kwamba wewe ni mzuri kuanzia kitovuni mpaka usoni. Ushaelewa? Sitaki uolewe na babu au sura kama sura ya kizee, mtu anavaa makanzu anytime. Mimi nataka wewe unavaa modo kama mfuko wa gita. Chini na bana juu unaachia. Na kupeleka pale kwa Hanifa Bima dukani pale na kupiga bling bling kuanzia juu mpaka chini. Unasemaje?
Umemaliza?
Ah.
Nimalize wapi? Nataka jibu lako liliokuwa sawa. Mimi kama hujakaa sawa nikukandamiza dawa nyingine ili unielewe.
Sawa, uliongea yote nimekuelewa. Lakini nimechagua mwenyewe kuolewa naye, sawa. Alafu nisingekuwa hapa bila yeye. Yeye ndo amenifikisha mpaka nipo kwenye dini sasa hivi, namjua Mwenyezi Mungu. Nilikuwa sijui hata nguzo moja ya Kiislamu. Sasa hivi najua yote ni kwa ajili yake na bado ananifundisha mambo mengi sana. Ningeolewa naye ningepata nini? Wewe kazi yako kulopoka tu mtaani kila siku nishawishi ujinga, sitaki. Yaani hata kama ungekuwa hujatembea na dadangu, nisingekubali kuolewa na wewe.
Kweli uchawi upo. Yaani ushapigwa kunuti, umelala chini kama ngamia anataka kuchinjwa, haki ya Mungu, hizo kunuti. Kwa sababu haiwezekani wewe leo unaongea kauli kama hizo. Kweli kabisa. Lili.
Ukija tu chafu natoa. Nasubiri mke wangu, msubiri mchumba wangu ama mke wangu huyo nitapangiwa na Mwenyezi Mungu aje aelewe.
Huyo mke wako sijui mchumba wako unemsubiria aje kulamba hiyo asali. Sasa sikiliza, ulivyonichezea wewe ukazania sijui mimi hapa huyo asali yako siipendi, sijui siitaki. Baba utanioa. Kwanza tangia umeniacha baba, sijui una kigundu, yani sipati mwanaume, nikitongozwa naacha, nikika kwenye mahusiano dakika mbili dakika tatu nishachika. Sasa sikia. Hapa baba, jimbo lipo wazi na mwenye jimbo ambaye najua utakuja ni wewe.
Sikiza kingine nikwambie tena kitu kingine. Hiyo gundu lako wewe, hiyo kuachwa kwako wewe, ni mwenyewe unakosa utulivu, unadunda dunda kama kitenesi. Utulii mtoto njia kuu. Ukiona fulani kidogo umechapuka. Upo service road. Wewe kisimani unakwenda na dumu na ndoo. Wewe utakaa na nani? Utakuwa mwanamke wa aina gani? Yaani wewe mwanamke ukipewa nafasi unaitumia vibaya, yaani ukipewa nyama ile unakula paka mfupa tena unavyojua kuulamba. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Tukionana tena siku nyingine, ukinisimamisha hapa nitakupiga vibao ama nitakutemea mate paka uloe.
We kwenda huko ndio nishakwambia sasa, utake usitake kunioa lazima. Usijifanye mapanasini sasa hivi kwa sababu umebadili dini, sijui umekuwa ostazi, sijui ostazati, sijui Sheikh Sofa, sijui Sheikh Godoro, sijui. Ndio nishakwambia utanioa, utake utanioa, usitake utanioa. Nimemaliza.
Yaani kwa umri wako huo bado kurudi kwenye dini, subiri uzeeke utarudi kwenye dini. Mbona wapo watu wengi wanasemaga bana, ngoja kwanza mimi nizeeke ndo nitarudi kwenye kuswali. Wewe bado hujazeeka, bado mbichi, ndio na miaka 18. Unataka kukimbilia kimbilia swala la kuolewa, utajizeesha wewe, ndoa ngumu. Oh. Usije ukasema oh shemeji, nateseka na ndoa yangu, nisaidie. Sikusaidii ngo, utakula dagaa wewe utakomaa. Sura hiyo itakuwa kama kokoto kavu, kokoto kavu. Kokoto pabu, kokoto pabu si bayo. Anyway, utakuwa sura kama kokoto za lelini. Ushaelewa? Sura nyeupe hiyo. Atakufuja. Oho, mimi nakwambia. Una shida leo? Nikupe shilingi ngapi?
Sina shida hela zako, sawa. Alafu acha kunishawishi ujinga shemeji.
Jamani. Sijui amemshawishi na kitu gani yule shehe mnafiki, shehe muongo ambaye anavaa kanzu na vilemba anajizeesha. Alikuwa msela mvuta bangi, sasa anajizeesha, amekuwa sura kama kibabu rafiki yangu, kama mzee mpili wa Yanga haki ya Mungu. Lakini kamlegeza, yani kama ngamia vile kalegea, sikio niko zangu Oman. Namuona sasa ngamia analegea, anataka kuchinjwa, kapigwa dua tuna shehe. Kashuka mwenye ngamia mpaka chini ndeng, na ndo huyu. Si kamlegeza kwa dua gani yake ya Mungu? Okay. Nyumba kukosa kukosa. Let's go.
Ukiishi kibishi utakufa kibishi, ukiishi kisela utapishana na hela, unabebwa ubebeki, ukipendwa upendeki. We mwanangu, gaibuni umefata nini? Una mjomba wala ndugu wa kiumeni, akitaka nikufunze.
We shehe malaya, leo nimekuona kwa macho yangu. Tangu nilipokupa kitengo cha kumzika marehemu mama watoto wangu sijakuona tena, jicho langu halijawahi kukuona. Ndo kwanza leo nakuona. Lakini wakati huo huo wewe umefanya jambo baya sana. Nimekupa nafasi ya kumzika marehemu mama watoto wangu, nafasi hiyo hiyo ukaitumia vibaya. Unakwenda kuzika pale ukaanza kumlaghai shemeji yangu, mwisho wa siku ukaanza kumtongoza, baada ya kumtongoza ukajifanya unataka kumuoa. Lakini kumbe sio muoaji, bali ni mdhinifu mkubwa wewe.
Astaghfirullah.
Usitie astaghfirullah mimi.
Shehe Chumvi, wewe leo unaniita mimi malaya wakati ulikuja wewe kuniomba nikakusaidie, na mimi nikakusaidia kama Muislamu mwenzangu, kama ndugu yangu. Leo unakuja unanitusi Sheikh Chumvi.
Wewe umenisaidia nini sasa mimi? Mimi ndo Mama Masudi. Mimi Mama Masudi? Niseme ngombe kitu, hujanisaidia chochote. Aizidi haipungui kwanza katika badala kunisaidia umeenda kunikera. Kwa sababu wewe unataka kumuoa mimi ni mwanamke ambaye ninampenda, no dream yangu kwenye ndoto zangu. Lakini wewe umekuja kuharibu mipango yangu yote. Leo hii mwanamke aoneshi thamani yote upande wangu, anaonyesha upande wako tu.
Unataka kumzeesha au?
Oh, mbona jamaa hapa anachelewa babu?
Oa, samahani mwanangu, tusubirie kidogo, dakika 0 tu atakuwa anafika hapa, afu tutaondoka. Kama afiki basi tutaondoka tu. Utanifikisha ofisini afu utaendelea na shughuli zako.
Time hii bwana.
Vipi shem?
Mbona umechelewa na sio muda tuliokubaliana?
Ya, sikatai nimechelewa. Lakini ni kwa sababu maalum. Ilikuwa ni changamoto sana kupata suti. Na mwanangu mmoja anaitwa Nubaba yule pale mweusi ti. Ana suti zake kwamba nilimwomba kumwazima akanikazia. Lakini nikaona sokes, acha asubuhi nidamke sana mapema Ilala pale sakula sakula. Nikaenda kupambana kupata kisuti hiki hapa kioa. Nimenunua mitatu lakini leo inaniuma ujue. Lakini kabla sijajiona na wewe shemu, mimi ni kwa mikoba. Konda daladala.
Swala la kuonyesha thamani kwangu, lazima aonyeshe thamani kwangu. Wewe si ulitukimbia msibani pale ukatuacha sisi wenyewe?
Nimekimbia, nimekimbizwa. Nimekimbia, nimekimbizwa na maaskari, lakini mimi moyo wangu ulikuwa kwamba nimzike mama watoto wangu, lakini askari amekuja, wewe unakaa. Wewe askari akutafuta unakaa. Nikuulize swali, askari akiwa anakutafuta akaja katika eneo tukio kama lile, wewe unakaa? Acha kunitia ujinga. Shehe, acha kunitia ujinga baba.
Unajua Chumvi, wewe ni miongoni mwa watu wenye lahu kalama. Una mdomo sana, unaongea ongea ovyo.
Unanitukana Kiarabu? Unanitukana Kiarabu? Yaani kisa kwamba Kiarabu kimejaa kichwani kwako unanitukana mimi. Mimi ala ukalama. Ukalama ndo nini?
Kisa kidogo.
Sitaki kisa chako. Mimi ninavyokuambia vipi? Iko kisa kampi baba yako. Mimi mwenyewe nina visa kuliko hata wewe. Nikikuhadithia visa vyangu mimi kuna kangu Macha, kuna kangu Kisante, kuna kangu Saidi. Nikupa visa vyao vitatu hivyo vyote vikubwa. Kisa cha kwanza kakangu Macha. Nakumbuka tuko Rufiji Mkongo. Kaka Macha anasonga ugali, alikuwa anaongea ongea tu. Mimi nimemkalia kimya. Baada hapo akamaliza maongezi yake nikamuuliza haya unaongea na nani? Akanipiga na mwiko usoni. Hiko ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili, kaka Kisante alichukua nguo zangu. Akasema wewe unataka nivae na mimi ni ushalobalo. Nikamwambia wewe huwezi kuchukua nguo yangu. Akaenda akachukua suruali akaenda akaichonga modo. Wakati mimi nilikuwa navaa bwanga chini, nikapigana naye. Kisa cha tatu, kakangu Saidi alikuwa anauzaga mahindi. Mahindi yale makavu Mkongo pale sokoni. Baada ya kuuza akaniambia oya kaa pale nilindie mahindi yangu. Mwisho wa siku nikamlindia mahindi yake. Yeye kumbe alikuwa anauza pishi shilingi 4000, mimi nikauza pishi shilingi 400.
Umeona chini hapa? Nimekikumbuka kisuti changu. Yaani sare ya ofisi, yani nimeikumbuka na bidii niichukue niitinge. Ndio maana umeona nimechelewa hapa. Lakini nimeona nikitinga suti zangu kama hivi nimekaa ofisini na kula kipupwe pale. Hoa inakuwa fresh. Na sitokijua nini shemu? Tunaamini mapacha ni wale wanaofanana tu. Kumbe sio kweli. Huenda wasifanane ila damu ikawa moja tu.
Viatu vyenyewe hujabrush, afu hilo jina shemeji shemeji kule ofisini sio, watatuona tuna undugu sana. Kwa hiyo uliache hilo Moses MC ndo majina tutatumia kule, sawa? Okay, anyway, twende hivyo hivyo. Ila hebu toa hivi kwanza, hivi vya nini, vya kazi gani hivyo? Ingia kwenye bajaji tuwai.
Lakini ni shemu ujue. Yaani hapo nimekuheshimu sana. Yaani mwenzako nishazoea kula kipuli changu na kofia yangu. Yaani hapa nyewe nimevaa hizi suti kwa sababu yako tu, ila baridi.
Ingia kwenye bajaji tuwai, kwa ofisini tutaongea zaidi. Sawa. Twende tudele.
Haya, unataka kisa gani?
Sasa kisa chako cha nne, mama yako alikuwa akitaka kutoka, akikuuliza akuletee zawadi gani, unamwambia akuletee pipi na Big Bomb bila kujua umeagiza kitu kimoja chenye lugha mbili tofauti.
Mjinga nini wewe? Alafu mbona kanzu ndio hii kana ninapokuona wewe?
Nabadilisha.
Hujawahi kubadilisha. Shehe mchafu. Mimi mwenyewe najua kuna haya moja nasema kulu nafsi za alikalumauti. Kuwa msafi Muislamu.
Hapana shehe, haipo hivyo. Anasema alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi jisafisheni.
Kweli. Kweli nini nasemaje? Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, hata nadhafu, basi safisheni. Hata duhuli jana tunga mjeni peponi, ila nadhifu isipokuwa ni usafi. Ndio ipo hivyo.
Kumbe Shehe Chumvi dini unaijua.
Wewe ngoja nikupige dongo gizani. Wanaofanya dhambi asilimia nyingi ni wale wanaojua dini. Mimi dini naijua, lakini najishangaa tunaweuka akili. Ninapoidharau nazidi kuwa mweu, lakini acha kwani nimalize ujana, nitaswali, nitafanya ibada uzeeni. Amen.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usije jutaga baadaye, mwisho utamuja uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia.
Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana, maana unaponza sana.